Mjukuu wa Yoweri Kaguta Museveni anawaumbua vibaya mno. Mimi niliwaambia huyu mtoto nimemwona Chani, huyu mtoto nimemwona Afcon, ni adaptation tu ya mazingira, ila kuna jambo ndani humu, na ndio maana hata kocha aliyepita hakumpotezea. Kuna mmoja akwambia, oh, huyu alikuwa achezi vizuri, kimekwenda kimerudi, lakini amepewa game time. Hapana, yule alikuwa afungi Allan Okello, lakini kuna vitu vya msingi anakupa. Unaelewa vizuri? Ninaheshimu sana ubora wa Chama, lakini katika hili no. Allan Okello star boy share hatari. Yule ni Mwalimu Nyerere wa usajili wa dirisha dogo, nakwambia. Na hapa naanza kupata mashaka hizi tuzo za kupeana hizi kama ajenda, nimeshastuka. Haiwezekani wewe katika msimu, katika mwezi umechukua tuzo za kumwaga, kwa nini huyu mchezaji bora wa mwezi alafu anakuwa Allan Okello? Hii nishaanza kustuka, ni ajenda inatengenezwa hii tayari, hai make sense. Tuzo, kila tuzo unachukua wewe, sawa, mbona haui mchezaji bora wa mwezi? Maanake mpaka dakika Allan Okello ana deserve mpaka hivi sasa.
Tuzo hizi mnakuja kupigana mahesabu kitu kitu mwisho wa msimu.
Kitu kitu wapi, funga magoli shekhe, kitu kitu wapi, funga magoli hapo, sawa. Na amecheza mechi chache kuliko Chama, si ndio? Sipuuzi kwamba Chama sio mchezaji bora, ila kwa sasa nilisema hata majuzi, Chama amezidiwa kitakwimu na Allan Okello. Hilo sio amri, ni ukweli, kila mmoja ameona hapa anafanya mambo makubwa. Allan Okello anachokifanya, Watanzania wanafurahi, Waganda wanafurahi. Taarifa ambayo nimezipata, Museveni anaenjoy Ikulu, ndio uhalisia
Kutokea wapi umezipata?
Na vyanzo vyangu. Mmoja kati ya watu ambao wanipa taarifa kutoka Uganda ni pamoja na Jose Kamili. Sana na enjoy vibaya mno sana, yani Tanzania inafurahi, Uganda inafurahi. Allan Okello, niwaombe msimpoteze huyo mtoto, bado familia hana, msimpoteze huyo mtoto Allan Okello. Ni burudani ya nchi. Allan Okello ni burudani ya Afrika Mashariki, bado kinda, miaka 18, bado mtoto mdogo sana Allan Okello. Yaani Yanga inafurahi, Uganda inafurahi, sio jambo la kucheka hilo. Wewe unamfanyisha nani Allan Okello? Mimi naangalia kanisani huko. Allan Okello sasa unamfanyisha na nani? Tangazo la taifa, Libasegea ajifunze hapa. Huyo mwenzangu na mie Aura ajifunze hapa. Huyo Chama mtu mzima mwenzangu ajifunze hapa. Unanipata vizuri? Wote hao. Kuna mmoja huko kule hajawahi kufunga goli, yani kazidiwa na Kouma huyo. Kouma ambaye hapati nafasi. Ino Loemba. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu? Naangalia huko. Nitajie hapa. Nitajie. Ino Loemba na goli ngapi ligi kuu?
Lakini hawezi kucheza kama anavyocheza Loemba.
Sawa, kwani anachezaje Loemba? Loemba anafanya nini? Anafanya nini?
Anacheza mpira, ball dancer.
Sikiliza, Loemba sio beki jamani.
Anacheza la pichi la Kaspada.
Loemba ni kiungo mshambuliaji.
Anacheza la pichi la Kaspada.
Loemba anahangaika acheze mpira shehe. Loemba anahangaika acheze mpira. Huo ndio uhalisia. Kama unabisha basi tunatumisha.
Basi Loemba anaongoza kwa kuhangaika kuliko mchezaji yoyote.
Loemba anaongoza kwa kuhangaika na kuna tuzo inatoka. Wala hakuna shida.
Kocha kumwambia Allan Okello kacheza. Hilo ni kosa kubwa. Allan Okello kiukweli ana deserve kuwa top scorer. Mpaka this time yupo kileleni pale. Amefunga leo tena? Babake. Fei, huyo nini wewe? Mwachie bwana mdogo, amepambana sana sana sana. Ana deserve kweli kuwa top scorer. Kiukweli anafunga magoli mazuri. Kwa muda aliyokuja, aina ya magoli anayomiliki haviendani na umri wake. Umri mdogo, muda mdogo, magoli mengi. Starboy Allan Okello ana deserve, hata kama atakosa utop scorer, ana deserve kuwa MVP kwa mambo aliyoyafanya.
Pressure ilikuwa ni kubwa kwenye huu mchezo ukilinganisha na matokeo ya awali, mchezo wa kwanza Yanga na TRA sare ya 0-0. Wengi walizani pengine TRA anaweza kufanya jambo kwenye mchezo wa leo.
Kaka, tuliyemtegemea kapasuka, tulimtegemea Chobwedo. Sasa Chobwedo tulimtuma. Yaani Simba leo jeuri yetu, macho yetu ilikuwa kwa Chobwedo, kwamba Chobwedo ndo aje aiharibu rekodi ya Yanga kuwa bingwa. Yanga wakausoma huo mchezo, jua Yanga wana watu. Walipogundua kwamba Chobwedo ndo katumwa, Yanga walichokifanya namba ya Chobwedo wakamweka Boka. Wakamwambia Boka, akienda hata kukojoa msindikize. Ndio kilichotokea leo pale uwanjani. Chobwedo hataki enda kukojoa, Boka yuko nyuma. Oa, Chobwedo kafanywa vibaya vibaya mno. Vibaya mno hadi anatoka. Kiukweli yeye mwenyewe alikuwa hana hamu ya kuendelea na mchezo. Kiukweli Yanga anastahili. Na mimi niliwaambia katika mechi zilizobaki sioni mechi hata moja Yanga kupoteza. Kwa sababu gani? Timu zilizobaki ni ndogo ndogo. Yaani timu kubwa ya kuisumbua Yanga ni Dodoma.
Hawa TRA, Azamu, sio JKT aliyebaki. Mechi zote Yanga anashinda na anakuwa bingwa kwa kishindo kaka. Yanga apewe kombe lake. Mara nyingi waga anasema tumpeleke Yanga mahakamani kwa sababu anataka kuvunja rekodi ya kuwa bingwa mara tano, tukamshtaki. Akikuwa akiwa bingwa kombe tuliibe. Ndio njia ya kumzuia Yanga anakuwa bingwa mara tano. Na msimu huu ndio Simba tulikuwa nafasi ya kuwa bingwa kwa sababu Yanga kuna maeneo mengi yalikuwa yanaonekana na udhaifu, lakini quality ya wachezaji wachache waliokuwa nao wameamua ubingwa. Yanga bingwa.
Wengine wanasema kwamba ikiwa Yanga amechukua ligi msimu huu basi itakuwa imechukua ubingwa na timu dhaifu. Ni sahihi kusema hivyo?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Chongo ni mfalme wa vipofu. Ukisema Yanga ni chongo, basi wengine ni vipofu. Kwa Yanga inawezekana amechukua kwenye ligi dhaifu. Zenye hiyo ligi inamiliki timu gani? Watu waache kuishusha hadhi ligi yetu. Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi yetu ni kubwa barani Afrika. Ukitaja ligi ya NBC, Afrika nzima inajulikana. Unasemaje ligi dhaifu? Yanga anachukua ligi kwenye timu zilizo bora. Simba nani anadai mshahara mpaka leo hii? Nani anadai posho? Nani apati stahiki zake? Azam nani anadai mshahara? Yanga anachukua ubingwa kwenye timu ambazo hazina njaa. Unasemaje ligi dhaifu? NBC wameweka hela, wale Skaria kapambana, wadhamini wamekuja, wasema ligi dhaifu. Nani anadai posho? Hata vilabu vya chini huko. Nani KMC imeshuka daraja, nani mchezaji anadai KMC? Wacheni maneno yenu bwana. Ligi ni bora na Yanga anachukua ubingwa kwenye ligi bora. Tuache visingizio. Bingwa wa kwanza hapa anachukua shilingi ngapi? A lot of money, millions of money. Unasemaje ligi dhaifu? Top scorer star boy Allan Okello ameletwa kwa shilingi ngapi hapa? Haya magoli unaona ni hela ya GSM kaka. Allan Okello hela ya GSM. Engineer alifunga kazi zake akamfuata. Unasemaje ligi dhaifu? Ligi dhaifu watu wameweka hela.
Tunaona kama maeneo mengi alikuwa amedondoka, pengine walizani tungetengeneza bingwa mpya kutokana na Yanga kutokuwa bora kwenye baadhi ya maeneo.
Yaani nisikilize, password ya Yanga anayo engineer. Uzuri wa Yanga wanakosoleka. Mimi nilikosoa timu yangu kujaribu kuitengeneza nikawekwa ndani. Wakaambiwa hayakuhusu. Nikasema baridi. Yanga wewe hapa. Toka sema mchezaji fulani amecheza chini ya kiwango, wakiona ni kweli wanamfanyia sabu, wanambadilisha na kuja mwingine. Walikaa wakaangalia kaona nafasi ya Allan Okello inahitaji mtu. Engineer akaenda akamsajili. Tuwapongeze, ni usajili bora waliofanya. Leo kwenye mechi ambayo inaenda kuamua bingwa nani? Yanga Allan Okello anapiga goli tatu. Ni hela ile kaka. Hela inafanya kazi. Tuwapongeze ndugu yangu mwandishi.
Mchome, ilikuwa inaonekana katika hizi mechi za mwishoni mwishoni kama Yanga ilikuwa inapoteza ile intensity yake. Hizi game kuanzia Azamu katika ligi mpaka mechi ya leo unazungumziaje?
Mimi niwaambie tu kweli, Yanga hajapoteza intensity. Yanga ni mjanja. Yanga aliambiwa anaharibu ligi. Umeelewa vizuri? Baada ya Yanga kupewa taarifa yeye anaharibu ligi, alichokifanya, umeelewa vizuri, akajivunja.